Naam, anapeana mikono na Mheshimiwa Balozi. Ama kwa hakika kwa kazi nzuri walioifanya. Visima hivi vimechimbwa vipo vinane na hiki ni miongoni mwa visima hivyo. Kwa hivyo kuzinduliwa kwa kisima hichi naonekana kwamba ndio inazinduliwa kwa miradi mingine yote ya visima. Visima viko vinane. Naam, anaendelea kusalimiana na viongozi lakini kuna bango zuri hapa ambalo kama Mheshimiwa Rais, naam, anaendelea kusalimiana na viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais anasalimiana na viongozi wengine mbalimbali. Ama kwa hakika yuko katika hatua za mwisho mwisho za kumaliza ziara yake leo hapa Chato. Tangu asubuhi amefanya kazi kubwa ya kutukuka na ya aina yake. Sasa ni picha ya kumbukumbu. Tunaomba viongozi wa Islamic Foundation mje hapo, viongozi wa mkoa, mawaziri, viongozi wa chama wa mkoa, mashehe, haya sugeeni hapo kwa ajili ya picha ya kumbukumbu ambayo inapigwa mbele ya lile bango. Naam, mtendaji mkuu wa mahakama, mkurugenzi wa mashtaka na viongozi wengine wengi wanajumuika katika picha hii. Maji, Mheshimiwa Rais anasema maji hoye.
Islamic Foundation oye!
Oye!
Wafadhili wetu oye!
Oye!
Balozi wa Falme za Kiarabu oye!
Oye!
Tanzania oye!
Oye!
Chato oye!
Oye!
Asanteni sana.
Haya, makofi mengi na vigelegele huko huko mliko. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ndio amemaliza kazi ambayo imemleta hapa katika eneo la shule ya msingi Chato. Hapa palikuwa na kazi mbili kubwa. Kwanza ni kuzindua madarasa, lakini pili ni kuzindua visima vinane ambavyo vimechimbwa na taasisi ya Islamic Foundation. Lakini pia Mheshimiwa Rais kabla ya kuzindua miradi hii amepata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa hapa Chato, wakazi wa hapa Chato, na kuzungumza mambo mbalimbali. Hakika kubwa zaidi ambalo amelizungumza ni swala zima la kufanya kazi kwa bidii, swala zima la kujituma, kuimarisha amani, kutunza miundo mbinu hasa ya maji. Anasema miundo mbinu ya maji ilikuwepo Chato katika miaka ya nyuma, lakini sivyo bahati wananchi tumeharibu. Sasa anasema tabia hiyo isije ikajirudia tena. Miundombinu ya maji ambayo imewekwa sasa na wenzetu na inayoendelea kuwekwa na serikali yetu ya awamu ya tano, tuendelee kuitunza, tuendelee kuilinda ili iendelee kuwa na manufaa kwa vizazi vya sasa na vile vijavyo. Mheshimiwa Rais yuko katika hatua zake za mwisho mwisho kabisa kuondoka katika eneo hili la shule ya msingi hapa Chato kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Anaendelea kuagana na Mheshimiwa Balozi bado ameambatana naye wa nchi za Falme za Kiarabu, lakini bado viongozi wengine wamemuunga mkono. Jaji mkuu amekuwepo hapa tangu asubuhi katika miradi mbalimbali, lakini pia tulikuwa naye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halikadhalika mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa hapa Geita, wakuu wa mikoa jirani wa kule Kagera na Mwanza. Anawaaga sasa, anawapungia mikono wananchi kule, na ikiwa yuko katika hatua zake za mwisho za kuaga wananchi ili aweze kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa, kwenda kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Magufuli oye! Chato oye! Haya, tupunge mkono, tupunge mkono kuashiria kumwaga Mheshimiwa Rais. Ni mwana wa hapa hapa nyumbani Chato.
Tangaza walimu wa hapa, nataka
Walimu wa Chato popote pale mlipo, kwa heshima na taadhima, haraka haraka Mheshimiwa Rais anawaita walimu wa hapa Chato shule ya msingi, haraka haraka, tunawaomba, tunaomba haraka haraka mje, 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 Mheshimiwa Rais anataka kuwasalimia walimu wa shule yetu hii ya msingi ya Chato. Naomba tutoe njia, tutoe njia, walimu waweze kuja mbele ya Mheshimiwa Rais. Walimu wa shule yetu ya msingi ya Chato ndio hao, Mheshimiwa Rais ndio hao. Walimu wote tunaomba njia huko, tuwapishe walimu wetu wa shule yetu ya msingi hapa Chato, ndio. Siwaoni walimu wetu wa kike. Huyo hapo namuona mmoja. Haya walimu, haraka haraka walimu.
Mje, Mheshimiwa Rais anataka kuwasalimia.
Wako wapi sasa? Mbona siwaoni?
Waheshimiwa walimu, mmeisha huko? Haya, bado anakuja Mheshimiwa Rais. Njooni Mheshimiwa walimu.
Mmoja tu, wengine wachuchumae mbele tu.
Hii ndiyo shule ambayo Mheshimiwa Rais wetu amesoma hapa, na leo amekumbuka vitu vingi mno, vitu vingi mno. Na kabla ya kuondoka imemjia tu kwamba awaite walimu wanaofanya kazi ya kufundisha vijana hapa katika shule ya msingi ya Chato, na ndio hawa baadhi yao wamejitokeza.
Mwache hapo hapo.
Na Mheshimiwa Rais, hawa ndio walimu waliopata nafasi ya kuja hapa.
Njoo wewe hapa. Mlete wewe. Mike. Njoo hapo, simamia hapa. Ngoja mimi. Simama hapa. Jambo Mike. Marahaba. Unaitwa Mike kwa nani? Kayombo. Na mimi nachuchumaa hapa, si ndio jamani?
Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais amechuchumaa hapa katika mstari wa mbele akiungana na walimu na kupigwa picha ya kumbukumbu. Makofi mengi na vigelegele. Dr. Magufuli oye! Chato oye! Ama kwa hakika ameonyesha mapenzi makubwa,
Chato A. Unaandikaje kwenye ubao wewe? Mikono miwili.
ameonyesha mapenzi makubwa kwa walimu wetu wanaofundisha hapa katika shule ya msingi ya Chato. Anaendelea kusalimiana nao na wengine anawajua kwa majina kabisa, jinsi anavyofuatilia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaangalia shule yake ambayo amepata elimu ya msingi hapa katika miaka hiyo, na anaagana na walimu wanaofundisha Chato shule ya msingi, na ndiyo katika shughuli zake za leo hii ndio itakuwa imemaliza. Makofi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Anawaaga sasa. Hapana shaka Mheshimiwa Rais anaondoka katika eneo hili kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa, maana leo amefanya kazi tangu asubuhi katika miradi mbalimbali. Asanteni na tunawashukuru sana wananchi.